Mwanadamu anatamani awe wa kwanza kutoa taarifa, lakini hiyo taarifa umeifanyia utafiti, utakuja kuua watu. Sasa mmoja alimpigia jamaa mmoja, sikumbuki sasa kama alikuwa mwanaume au alikuwa mama, alikuwa mwanaume. Anasema amepigiwa simu, anaambiwa mtoto wako amegongwa, mtoto wako amegongwa. Na yeye huyo bwana alikuwa na katoto kamoja, hako moyo wake, maisha yake, kila kitu. Ananunua viwanja na kawaza kenyewe, anafanya kila kitu na kawaza kenyewe, anawekeza vitega uchumi mbalimbali na kawaza hako. Hasa ndo anapokea taarifa mtoto amegongwa. Unajua kilichofuata? Hakuuliza amegongwa na nini na imekuwaje. Pale pale akakata roho. Yaani mshituko ukatokea. Mshituko ulipotokea ghafla, moyo na vitu vingine vikakata mawasiliano, akafa hapo hapo na simu iko kwenye sikio. Watu wanakuja kufuatilia, huyu bwana vipi? Kuangalia simu inaongea kule, hello, hello. Ndio anasema we nani? Nilikuwa nampa taarifa kwamba mtoto wake amegongwa na baisikeli. Unaona? Lakini jamaa kisha kufa tayari. Kumbe mtoto wala hata hakuumia sana, lakini ile tu kwa sababu walijua anampenda sana mtoto wake, hata kule kuguswa na baisikeli apewe taarifa. Hasa kumwambia tu mtoto wako amegongwa, jamaa na yeye kagongwa moyoni, kafa. Kwa hiyo tunapozungumza msongo wa mawazo, hebu muwe mnanielewa, muwe mnalielewa hili somo. Tunatamani sana, kama nilivyosema jana, wewe hapo ulipo ni taasisi. Amen. Hebu kila mmoja aseme mimi ni taasisi. Na tunaposema ni taasisi, taasisi inakusanya vitu vingi. Kwenye taasisi kuna vitu vingi. Kwa hiyo wewe hapo ulipo ni taasisi ambayo nilisema jana kuna watu wengi wanakutegemea. Sasa ona, huyu kuambiwa tu mtoto amegongwa akafariki hapo. Kwa hiyo hata huyo mtoto aliyegongwa sasa amekuwa tayari yatima, mke wake tayari amekuwa mjane, watu waliokuwa wanamtegemea yeye. Maana nilikwambia wakati mwingine usiwe binafsi kujiona wewe, lakini kuna watu wanaokuzunguka ambao wanakutegemea sana. Wengine ni zaidi ya watoto wako ulio nao. Una watoto wengine ambao hukuwazaa wewe, lakini wewe wanakuona ni zaidi ya baba yao, ni zaidi ya mama yao, ni zaidi ya bosi wao, ni zaidi ya mlezi wao. Yaani kuna watu wanaokuzunguka ni wengi mno. Kwa hiyo tunapofundisha mafundisho haya, tunaomba utuelewe. Tunakutamani uendelee kuishi katika ulimwengu huu ili tuendelee kufaidi uwepo wako, maana uwepo wako ni wa maana sana kwetu kuliko vitu vingine vyote. Wacha viendelee kuharibika na kupotea, lakini tuendelee kuwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Unanielewa mwana wa Mungu? Uwepo wako ni wa muhimu sana. Ndio maana slogani yetu ya juzi ni kwamba wewe ni mtu muhimu sana. Wewe ni wa thamani kuliko kitu kingine chote. Sasa baba akafa kisa tu wamemwambia mtoto amegongwa, bila kutuliza moyo kwamba amegongwa. Kwa hiyo amegongwa na nini? Anaendeleaje? Na unajua kama nilivyosema, ukipenda kitu moyo wako wote unakuwa ndani ya hicho kitu. Na ndio maana lengo la mafundisho haya ni kuchomoa moyo wako kwenye vitu. Lengo la semina hii ni kuchomoa moyo wako, usiuweke kwenye kitu chochote. Moyo wako, Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, maana yake ni ngumu kugawa kuweka kwenye vitu, maana wote ameuchukua. Sasa shida, unampenda Mungu nusu nusu, halafu vingine navyo umeviwekea moyo wako mle ndani. Yaani mafundisho yangu haya natamani uchomoe moyo kwenye vitu, umoyo ubaki nao na Mungu wako. Hivyo vitu ni vya kukusaidia sawa, lakini usifike mahali ukaweka moyo kwenye vitu.